YouTube, karibuni tena channel yangu. Kama wewe ni mgeni, mimi naitwa Grace. Basi naomba usubscribe ili uweze kupata video zangu zote ninazotoa kila mara, na pia kama wewe ni mwenyeji, karibu sana. Na katika video hii ya leo nimesema kitu muhimu ambacho nisahau kuwafundisha. Nimefundisha video nyingi sana mpaka nakosa idea, lakini hichi kitu sijawahi kufundisha pia. Kwa hiyo ungana na mwanzo mpaka mwisho uweze kukijua. Leo nimewaletea method au njia ya kuipa unyevu nywele zako. Yaani hiyo method inaitwa LOC method. Na imani naisikia sehemu mbalimbali, lakini maybe hamjaielewa. LOC method ni njia ya kuipa unyevu nywele yako. Kwa hiyo naenda kuelezea mwanzo mpaka mwisho uielewe. Maana ukijua hii LOC method nywele zako zitakuwa vizuri, kwa sababu utakuwa unaipa nywele yako unyevu kwa njia sahihi. Karibuni sana. Okay wapendwa, leo naenda kuelezea kuhusu LOC method. Inawezekana umesikia sehemu mbalimbali kwa natural hairs natural hair wapi wale professional natural hair mbalimbali, lakini hujaielewa LOC ni nini. LOC ni method au ni njia ya kuipa unyevu nywele zako. Kama unavyojua nywele inakuwa kwa unyevu tu, hivyo vingine vyote ni extra. Yaani sio manini manini extra. Kitu namba moja ambacho kinakuza nywele ni unyevu. Kwa hiyo kuna hii method sahihi kwa mpangilio maalum wa kuipa unyevu nywele yako. LOC imegawanyika katika herufi tatu: L, O na C, si ndio? Hapo ndo LOC. L inasimama kwa liquid. Liquid maana yake ni maji, maji maji yote hayo, maji na leave in condition. Hizi hapo ndo liquid L. Kwa hiyo O ime stand for oil, imesimama kwa ajili ya oil au mafuta. Hapo ndo tunaongelea mafuta. Kwa hiyo kuna mafuta ya olive oil, mafuta ya castor oil, mafuta ya nazi. Na C ime stand for cream. Unaona eh? Cream au tunaweza kusema butter. Hapo ndo tunaweza kutumia shea butter. Kwa Tanzania kwa urahisi, kitu cha bei rahisi ni shea butter. Kwa hiyo wapendwa, na imani nimeshaelewa ni maana ya LOC na mpangilio wake ulivyo. Yaani huo mpangilio unatakiwa uende hivyo hivyo. Okay, basi baada ya kuelewa hiyo LOC inamaanisha nini, maana yake ushaelewa L ni liquid ambayo ni maji na condition. O ni oil na hizo ushaelewa ni mafuta, na C ni cream au butter. Sawa eh? Sasa tunaenda kuelezea kwamba unapokuwa umeweza kuosha nywele zako tayari, si ndio? Hatua inayofuata, kwanza nywele tu umeshaosha ni unyevu, si ndio? Ule unyevu tosha, maana yake maji bado yapo, unafuta tu kidogo kwa kitambaa laini. Usipende kutumia taulo, kwa kitambaa laini kabisa, si ndio? Ukishafuta yale maji maji, maana yake mengine bado yapo, nywele yako bado ina unyevu, maana yake pale tupo kwenye L liquid, si ndio? Bado tupo kwenye L, ule ndio unyevu ambao umepatikana. Kisha unapaka condition, ndo hatua ya kwanza, leave in condition, maybe ya anti-jaki, ya Cantu. Yaani tumia leave in condition ambayo haina sulfur, haina mineral oil, haina paraben, haina alcohol. Leave condition yote ile ambayo haina vitu hivyo ni nzuri. Kwa hiyo baada ya kuosha nywele zako unapaka leave in condition. Kwa hiyo hapo tushapata maji na leave in condition. Hapo kwenye liquid tumemaliza kwenye L, tunaingia kwenye O. O ni oil. Baada ya kupaka leave in condition, unatakiwa ufuate hiyo hatua aisee. Baada ya kupaka leave in condition, tunapaka nini? Mafuta. Chukua mafuta yako ya nazi upake kwenye ngozi ya kichwa. Nishaelezea sana kwa nini tunapaka mafuta ya nazi kwenye ngozi ya kichwa. Pia unachukua mafuta yako ya castor oil unapaka kwenye nywele zako. Hapo unakuwa ushamaliza kwenye kipengele cha O. Sawa eh? Kwa hiyo L O tushamaliza, tunaingia kwenye C. C maana yake ni cream au butter. Sawa? Kwa hiyo kwenye C unakuwa na shea butter yako. Shea butter zinauzwa jamani, kuna za 12,000, kuna za 10,000. Kwa hiyo C unakuja kuchukua ile shea butter unapaka kwenye nywele zako sasa. Unakuwa umemaliza hiyo LOC method. Manake L ushapaka maji au umesha spray maji ukapaka na condition. O ushapaka mafuta ambayo ndio oil. C ndo cream au butter ushapaka. Hapo umemaliza zako LOC method. Na hiyo method unatakiwa kufanya kila siku ili nywele zako ziweze kuwa na unyevu muda wote. Na ukifanya hivyo nywele zako zitakuwa ni ngumu na imara, hazitokatika kabisa, itakuwa ni imara, zina afya ya kutosha. Kwa hiyo yani ule unyevu utakaa muda wote. Na imani mmenielewa. Sasa kuna kitu cha muhimu sana nataka nikawaelezee hapo. Okay, kwa wale ambao nywele zenu zimeharibika sana, hamjui mfanyeje, mnatumia tu mafuta ya kutosha, mnatumia mafuta ya gharama zote kupaka nywele zenu. Mafuta hayakuzi nywele, mtapaka steaming za kila aina. Sawa, steaming ni chakula, lakini bila unyevu nywele zako hazitakuwa na kuhakikishia. Kwa hiyo Unachotakiwa kufanya ni kutumia hii LOC method ili kukuza nywele zako. Hakikisha kila asubuhi na jioni una apply LOC method, sawa? Asubuhi umeamka, pulizia nywele zako paka na condition, maliza paka mafuta, paka bata, ondoka zako. Jioni unakuja kulala, unafanya hivyo ni kidogo tu, mafuta kiduchu, condition kiduchu, unapaka paka tu, unalala, unavaa satin bonnet yako. Nakupa mwezi mmoja, utakuja kunipa matokeo na utacomment hapa hapa kwenye hii video kwa manufaa ya wote. Nawapenda sana jamani. Nawatakieni siku njema, na video hii kama mmeipenda naombeni mlike, msubscribe, pia mshare kwa marafiki zenu wote waweze kujifunza LOC method ni nini na ina manufaa gani kwenye ukuaji wa nywele zao. Bye, mpaka siku nyingine.